Tabora, karibu Toronto.
Tatizo ni kwamba mapato na matumizi hayasomwi.
Mwenyekiti wa kikundi cha Mwangaza kilichopo kijiji cha Kombe wilaya ya Kaliua mkoani Tabora kinachojishughulisha na ukamuaji wa mafuta ya alizeti na karanga anashutumiwa na wanakikundi wenzake kufuja mali hizo kwa maslahi yake binafsi na kupelekea kutosoma mapato na matumizi kama katiba inavyoelekeza. Kauli hii imetolewa na baadhi ya wanakikundi Mashaka Sinto, Regina Magoma na Moshi Luheka. Wanasema mwenyekiti huyo amekuwa mkali kwa kutokutoa ushirikiano na wanakikundi wanapotaka kujua mapato na matumizi ya mradi wao.
Tatizo ni kwamba mapato na matumizi hayasomwi. Ninachokiomba serikali itusikilize kilio chetu, ijaribu kufuatilia kutupa wakaguzi na kufuatilia katiba yetu isimamiwe kikamilifu ili iweze kuendelea, kwa sababu ikiendelea katika hali hii, changamoto iliyoko mbele yetu ni kufa kwa hiyo mashine, kwa sababu uendeshaji wake sio sahihi, haufuati kanuni na katiba za kikundi.
Wakulima walio wengi ni Wasukuma na wateja walikuwa wanapatikana pale ni Wasukuma, ila sasa kwa taarifa za mikutano, vikao hawashirikishwi.
Tunasikia tu kwamba kuna ongezeko la fedha na kuna ongezeko la mashine mpya, lakini ukiuliza mashine hiyo imepatikana kwa shilingi ngapi na imenunuliwa kwa shilingi ngapi na risiti yake ikoje, wanakuwa wakali, hawatoi mrejesho.
Kwa upande wake mwenyekiti Bakari Mlewa akijibu tuhuma hizi anasema
hilo neno sio kweli. Tumekuwa tukisoma mapato na matumizi kwa kila mwaka. Hata mwaka huu 2021 tunategemea Disemba kusoma mapato na matumizi, kwa sababu mradi huu au kikundi hiki kinasimamiwa na serikali ya kijiji. Inapofanyika mkutano mkuu maalum, serikali ya kijiji huwa inahusika, mtendaji, mwenyekiti na baadhi ya wajumbe wa serikali ya kijiji wanakuwa kuwepo, kwa sababu hata wajumbe pia nao ni wanakikundi. Kwa hiyo neno hilo sio sahihi, kwa sababu wao ni serikali, kwa nafasi nyingine wao wanakuwa ni wajumbe. Haya hawezi akafanyika pasipo kuwashirikisha. Lakini lingine kubwa sana, katika kuchukua fedha kutoka kwenye akaunti yetu ya kikundi, lazima kwa kuna muhtasari wa bodi, lazima iwe mpitishwa na mtendaji wa kijiji, lazima iwe mpitishwa na ofisi ya mkurugenzi, ndipo unapoenda benki.
Katibu utawala wilaya ya Kaliua Michael Nyahinga anashukuru mradi wa Miombo kwa kuacha alama ya kiwanda na anakiri kuwa ofisi yake imepokea malalamiko kutoka kwa wananchi.
Kwa hili swala la Kombe kwenye hichi kikundi cha ukamuaji wa alizeti, kimsingi kama ofisi ya mkuu wa wilaya imekwisha kuchukua hatua. Hatua ambayo imechukua ni kwa ajili ya kuweza kuwasiliana mkurugenzi mtendaji wa halmashauri yetu ya wilaya ya Kaliua ili kuweza kupeleka mkaguzi wa ndani katika eneo hilo. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha tu kwamba usimamizi na uendelezwaji wa mradi ule unaenda kwa mujibu wa taratibu zile ambazo zilizopo, lakini hakuna hujuma zile ambazo zinaenda kwa wananchi na hivyo kukosesha haki ambayo wananchi wanapaswa kuipata.
Kikundi hiki kilianzishwa na kuzinduliwa na mkuu wa mkoa mstaafu Aggrey Mwanri miaka 3 iliyopita kwa ufadhili wa mradi wa Miombo kwa lengo la utunzaji wa mazingira sanjari na kusogeza huduma hii karibu na wananchi.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.